Naitwa Jackson Sosthenes Jackson, ni askofu wa kanisa la Anglican kwa neema ya Mungu katika dayosisi hii ya Dar es Salaam. Tunaitamka Dar es Salaam, lakini tunaongoza mikoa miwili ya Dar es Salaam, mkoa wa Pwani, na kwa neema ya Mungu tena ni mlezi wa mahali hapa. Kwa nimekuwepo mara kadhaa, ndio maana sikuanza kwa kujitambulisha, lakini nimejua watu wanabadilika, kwa hiyo lazima niweke utambulisho huo mfupi. Wakati Baba Chaplain ananishirikisha akasema neno ambalo mnasimamia ni kutoka Wakolosai. Wakolosai sura ya kwanza aya ya 10. Wakolosai 1:10, na theme inagusa kuhusu kukua au kuongezeka, kukua au kuongezeka. Kwangu ikaniwia vigumu kupata connection hiyo ya kukua na kuongezeka katika Wakolosai 1:10. Kwa hiyo ikanilazimu nitulie zaidi kuona nini kilikuwa kinamaanishwa juu ya kanisa la Kolosai na tunawezaje tukaconnect katika huduma ya chaplains ya mahali hapa. Wakolosai 1:10 inasema hivi. Inasema, mwenende kama ulivyo wajibu wenu kwa Bwana, mkimpendeza kabisa, mkizaa matunda kwa kila kazi njema na kuzidi katika maarifa ya Mungu. Sasa ili kuweza kuelewa kwa ukaribu zaidi na tupate tafsiri nzuri ya mstari huu wa 10, ningependa nisome kuanzia aya ya 3. Paulo anawaambia, twamshukuru Mungu Baba yake Bwana wetu Yesu Kristo siku zote tukiwaombea, tangu tuliposikia habari ya imani yenu katika Kristo Yesu na upendo mlionao kwa watakatifu wote, kwa sababu ya tumaini mlilowekewa akiba mbinguni, ambalo habari zake mlizisikia zamani kwa neno la kweli ya Injili iliyofika kwenu kama ilivyo katika ulimwengu wote, na kuzaa matunda na kukua kama inavyokuwa kwenu pia, tangu siku mliposikia mkaifahamu sana neema ya Mungu katika kweli, kama mlivyofundishwa na Epafra mjoli wetu mpenzi, aliyemhudumu mwaminifu wa Kristo kwa ajili yenu, naye alitueleza upendo wenu katika Roho. Kwa sababu hiyo sisi nasi tangu siku ile tuliposikia hatuachi kufanya maombi na dua kwa ajili yenu, ili mjazwe maarifa ya mapenzi yake katika hekima yote na ufahamu wote wa rohoni. Aya ya 10 inarudia tena. Hivyo mwenende kama ulivyo wajibu wenu kwa Bwana, mkimpendeza kabisa, mkizaa matunda kwa kila kazi njema na kuzidi katika maarifa ya Mungu. Waraka huu ni waraka wa Paulo mtume analiandikia kanisa la Kolosai kama kitabu kinavyoitwa. Mara chache sana tunaposema kanisa, wachache wanaweza wakajua tafsiri na mazingira ya kanisa la karne ya kwanza. Kanisa la karne ya kwanza halikuwa katika mifumo iliyo rasmi kama tulipo mahali hapa. Mara nyingi likiwemo na hili, yalikuwa ni makanisa ambayo yamo ndani ya nyumba ya mtu. Na kwa sababu Wayahudi au na watu wa culture za wakati ule wengi walijenga nyumba zina nafasi juu yenye dari kubwa, kwa hiyo eneo la dari mara nyingi lilitumika kama kanisa. Kwa hiyo tafsiri ya kanisa ya moja kwa moja ni kusanyiko la watu wachache wenye imani yao kwa Mungu. Paulo anapoandika kwa kanisa la Kolosai, kanisa hili halikuwa kazi ya utume wake yeye moja kwa moja. Hapana. Paulo alilizaa kanisa lililokuwa Efeso. Efeso hapakuwa mbali na eneo la Kolosai katika hiyo Asia ndogo. Na katika watu ambao aliwazaa Paulo katika huduma ya Efeso, pamoja na Timotheo, alimzaa pia na huyu Epafra ambaye anatajwa mahali hapa. Sasa Paulo, ikiendelea kazi ya Efeso mahali pale, kwa changamoto za upinzani wa imani, Paulo akafungwa gerezani Rumi. Kwa hiyo akiwa Rumi akasikia habari kwamba mji wa Kolosai umeiamini Injili.
Na aliyepeleka injili Kolosai sio mwingine isipokuwa ni Epafra ambaye ni mwanafunzi wake. Kwa hiyo akasikia kazi ya injili imeanza Kolosai, lakini akasikia na changamoto ambazo zimeanza katika kanisa la Kolosai. Alizisikia wapi? Epafra alipokwenda kumtembelea gerezani, kwa sasa ningesema alipokwenda kumtembelea Ukonga au Segerea, akamkuta Paulo, akamshirikisha changamoto ambazo zipo. Na kanisa la kwanza lilipita katika changamoto nyingi sana. Ni rahisi Wakristo sasa hivi wanakata tamaa, kanisa letu kuna haya na haya, hivi na hivi, mimi nitahama, nitafanyaje? Wewe hujakutana na changamoto. Soma Matendo ya Mitume, utajua kanisa lilipita katika changamoto kiasi gani. Lakini pamoja na changamoto zote ambazo kanisa lilipita, Paulo mahali pengine anawaambia Wafilipi, ninaloamini ni jambo moja, aliyeanzisha kazi njema Mungu mwenyewe ataikamilisha hata siku ya Kristo Yesu. Changamoto ya persecution, mateso iliumiza kanisa. Lakini hapa Paulo ana deal na changamoto ya mafundisho. Karne 5 kabla ya kuja kwa Yesu Kristo, wakati wa nguvu ya imani ya Judaism, imani ya Kiyahudi, lakini pia imani za Kiyunani ambazo wanahistoria wanafahamu ziliibua wanafalsafa wengi. Wasomaji wa historia wanaweza wakajua mpaka kwa majina. Ndani ya falsafa zile hazikuacha kutoa mitazamo mbalimbali ya mambo ya imani na mambo ya ulimwengu wa roho. Kwa hiyo miongoni mwa mambo ambayo yaliibuka kabla ya kuja kwa Kristo ilikuwa ni imani ya namna gani ya mwanadamu kuweza kufikia wokovu ili kuweza kuishi maisha ya uungu ndani yake. Katika wanafalsafa walieleza mambo mengi na njia mbalimbali. Hata Yohana anapokuja kuandika kwamba Yesu ni njia, maanake tayari kuna watu washaanza kuzifuata njia ambazo zilitangulia katika zama za wanafalsafa. Sasa miongoni mwa mambo ambayo yalisimama katika wanafalsafa ni kwamba wokovu unapatikana katika nguvu fulani za kiroho na viumbe fulani vya kiroho. Hawakumtambulisha Mungu moja kwa moja, lakini hiyo haitoshi. Mpaka kuna baadhi ya watu ambao walikuwa ni wanafalsafa wa juu sana, wao walijitambulisha na kutambuliwa hivyo na jamii kwamba ni watu wenye maarifa sana ya juu katika imani, kana kwamba ili uweze kupata wokovu wa maisha yako lazima ujiattach na hao watu. Wao ndio wana hizo siri, wao ndio wana hiyo password ambayo wanaweza wakakupa. Ukiipata hiyo password, wewe wokovu ni wa kwako. Kanisa linazaliwa katika Kolosai, na falsafa hizo kwa nguvu kubwa zilikuwa katika maeneo ya Asia ndogo, ikiwemo mji wa Efeso, ulikuwa ni kama kitovu. Ukisoma Ufunuo wa Yohana sura ya 2 unayakuta hayo. Hasa Kolosai nayo ikajikuta kwamba watu wameiamini Injili ya Kristo, lakini moja ya changamoto iliyokuwa ngumu sana katikati yao ni juu ya mafundisho potofu yenye kuattack imani ya kweli. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja au niko peke yangu? Najua siku hizi Wakristo tumezoea Injili, pokea pokea, alafu upokee kitu. Sasa ukiwapitisha katika maeneo haya yenye msingi yenyewe ya andiko ili ulifahamu kwa undani, sasa huyu anataka kutupeleka wapi? Tutafika tu pole pole, alafu tutajua tunazungumza tukue katika mazingira gani. Kwa hiyo mji wa Kolosai ukawa umeathirika na mafundisho hayo potofu. Mafundisho hayo potofu, kuhubiriwa habari ya Kristo katikati yao, mafundisho haya yakawa yanaathiri ukweli juu ya uungu wa Yesu Kristo, juu ya uhalisia wa Yesu Kristo. Kwa hiyo kanisa likawa linapita katika changamoto ambayo wokovu ili uweze kupatikana pamoja na kumwamini Kristo, lakini lazima kuna vitu vya ziada uongezee ili wokovu wako uwe kamili. Ujiattach na hao watu wenye hizo password ambao ni wanafalsafa wa hali ya juu, lakini ujiattach na some of those spiritual beings ili uweze kuja kukombolewa hivi na vile, kitu ambacho Paulo anaona sasa awasaidie hawa watu kwa kujua kwamba wokovu wa Yesu Kristo hauambatani na jambo jingine lolote, kwa sababu ni yeye peke yake aliyewambwa katika mti wa msalaba. Na ndipo mahali pengine Paulo anaandika katika Matendo sura ya 4 ya 12 kwamba hakuna jina jingine chini ya mbingu tulilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo, ila ni jina la Yesu Kristo peke yake. Tunasoma ule mstari wakati mwingine tunaona kama ni mwepesi hivi, lakini tungejua kwamba kulikuwa kuna wimbi kubwa la mafundisho potofu, na mwanadamu yeyote yule, iwe katika uovu, katika wema, Wema au uovu unachofanya una control uelewa wa mtu juu ya maarifa ya mtu katika jambo fulani. Kwa hiyo hata imani zinaweza zikashindwa kutekeleza kusudi la Mungu kwa sababu kitu gani kimechukua nafasi katika ufahamu wao. Sasa katika ile aya ya 10 unaona Paulo anazungumza maneno haya ambayo naomba niyarudie sasa ili ni connect na kile ambacho nimekisema. Katika aya ya 10 anasema mwenende kama ulivyo wajibu wenu kwa Bwana mkimpendeza kabisa. Sasa kukua kuingia hapa, anasema mkizaa matunda kwa kila kazi njema. Kwa hiyo anazungumza kwamba kuna hizo changamoto, lakini bado kuna matarajio ya Mungu katikati yenu. Matarajio ya Mungu ni yapi? No matter mnafesi changamoto kiasi gani, lakini matarajio ya Mungu ni kuona ninyi mkizaa matunda ya kazi njema. Kama kuna kazi njema, maanake pia kuna kazi ambayo sio njema, kuna kazi ambayo ni ovu. Lakini bi yake anasema na kuzidi katika maarifa ya Mungu. Kwa hiyo hapa nikaona kuna aspects mbili ambazo Paulo anaziangalia katika kukua kwa kanisa. Aspect ya kwanza anaposema mkizaa matunda yenye kazi njema, maana yake hapa anazungumza kukua katika kuongezeka kiidadi, katika quantity. Anaposema lakini kuwa na maarifa, maana yake hapa anazungumza quality. Sijui kama tuko pamoja au niko peke yangu. Anazungumza ukuaji wa kanisa katika maeneo mawili, katika quantity na katika quality. Na wenzetu Ulaya sasa hivi wanatuchallenge sana. Wanasema Afrika inaonekana kanisa linakuwa sana, lakini linakuwa katika quantity, lakini sio katika quality. Tuko wengi widely, lakini not deep. Na hiyo ni kwa sababu gani? Wanaiona wazi. Ndio maana likija jambo dogo tu tunatikiswa katika imani. Kuna mtu unaweza kukuta ndani ya miaka miwili kashahama madhehebu mpaka 5 au 6. Huyu ni mtu ambaye katika quality ya imani yake haiko sawa sawa. Kwa sababu Paulo anachokizungumza hapa kwamba kanisa anahitaji likue, lakini likue katika quality na katika quantity. Tupo katika mazingira haya ya chuo kikuu ambapo Mungu ametuweka kama kitovu, na nilizungumza juzi katika semina ya viongozi kwamba ni mahali hapa ambapo Mungu hakuweka chaplaincy kwa bahati mbaya, bali hapa panaweza pakatoa mustakabali wa taifa kwa kuraise generation ya viongozi ambayo ina hofu na msingi wa Mungu. Kwa hiyo nikasema hatuko hapa bahati mbaya, kila mmoja kwa nafasi yake. Kwa hiyo katika mazingira hayo kusudi la Mungu tukue katika quality na katika quantity. Sasa inahusiana nini katika swala la imani? Kama vile ambavyo katika nyakati za kwanza za karne ya kwanza na kanisa la Kolosai, ambapo walipatwa na wimbi la mafundisho hayo potofu. Nataka kusema ndugu zangu, wimbi lile halikuishia kwao. Hata sasa katika nyakati zetu lipo kwa kasi kubwa. Injili inayohubiriwa katika nyakati za sasa sio injili yenye kumwinua Kristo aliyesulubiwa katika msalaba wa Golgotha. Paulo anasema mahali pengine, kama watoto mliozaliwa sasa, yatamanini maziwa ya akili yasiyogoshiwa. Kwa hiyo alizungumza katika karne ile kwao kwamba injili inagoshiwa. Tunapozungumza injili sio maandiko haya, injili ndio Kristo mwenyewe. Maanake Kristo asipunguzwe katika uweza wake, asipunguzwe katika nguvu zake, asipunguzwe katika uhalisia wake. Ndivyo ilivyo hata sasa. Tupo wengi tunaoitwa watumishi wa Mungu katika nyakati hizi, na target yao kubwa ni kwa watu wenye uwezo, wenye uchumi mzuri, wasomi na watu wenye majina, ili waweze kuwawini, wakitumia matatizo yao hao watu kuwa mtaji kwao. Kitovu cha huduma ya Mungu mahali hapa, kama Mungu anawainua hapa katika maarifa ya kimwili katika aspects mbalimbali, mahali hapa pasiwe nyuma katika maarifa ya kimungu, ili paweze kuponya miili na paponye katika roho. Kwa hiyo tunapozungumza kukua, jambo la kwanza ningetamani tuone kwamba tunakuwa katika quality. Tunakuwa katika quality, katika ubora. Yaani kwamba Mkristo ambaye anasali mahali hapa ambapo Tanzania nzima tunapaangalia, ukikanyaga tu viwanja hivi, makondakta wa daladala wenyewe na majina yao, hivi viwanja vito majina ya tofauti. Nyinyi kama mjawahi kuyasikia, mimi nishawahi kuyasikia. Ile ambayo watu wanaitarajia kutoka huko chini, Kutoka hapa juu kwenda huko duniani tuliko sisi wengine, waione katika uhalisia wake. Na hapo tutakuwa tumekuwa katika quality iliyo bora. Ninaposema injili Kristo abakie kama alivyo, ukisoma katika Wagalatia sura ya kwanza, labda tupangalie hapo ili tuweze kuelewana vizuri kwamba anaposema injili sio tukisikia injili kwamba ni injili. Ipo injili ambayo imegoshiwa katika maeneo mengi, na nitasema kwa uchache. Wagalatia sura ya kwanza, Paulo anakemea sana kwa sababu ili wimbi lilikamata katika makanisa mengi. Wagalatia sura ya kwanza mstari wa 6 hadi wa 9. Paulo anasema hivi, 6-9. Kanisa la Galatia lilimwamini Kristo nalo likapita katika changamoto mafundisho potofu. Anawaambia hivi, nastaajabu kwa kuwa mnamwacha upesi hivi yeye aliyewaita katika neema ya Kristo na kugeukia injili ya namna nyingine, wala si nyingine, lakini wapo watu wawataabishao na kutaka kuigeuza injili ya Kristo. Lakini ijapokuwa sisi au malaika wa mbinguni atawahubiri ninyi injili yoyote isipokuwa hiyo tuliyowahubiri, na alaniwe. Kama tulivyotangulia kusema na sasa nasema tena, mtu awaye yote akiwahubiri injili yoyote isipokuwa hiyo mliopokea, na alaniwe. Kwa nini Paulo anazungumza maneno haya makali? Kwamba kuna watu ambao walivaa uhusika wa utaua, lakini hawakusimama na injili ya kitaua ya kumwinua Kristo. Nimesema katika nyakati hizi ziko injili nyingi ambazo zinahubiriwa. Tunapozungumzia kukua na kuongezeka hapa, jambo la kwanza tuongezeke, tukue katika imani. Injili nyingi ambazo zinahubiriwa sasa katika makanisa mengi hazihubiri kuhusu mabadiliko ya mtu juu ya uhusiano wake na Mungu. Injili nyingi sasa hivi zinazohubiriwa katika makanisa mengi zinainua miujiza kuliko mtenda miujiza ambaye ni Yesu Kristo mwenyewe. Hii ni injili iliyogoshiwa. Jackson, ninaamini katika miujiza. Hata mwenyewe hapa nilipo ninasimama, ni nguvu ya miujiza. Ninaamini katika maombi. Miezi miwili iliyopita nilipita katika wakati mgumu sana. Ilikuwa ni jambo moja gumu sana. Wakiwa wengine mnadhani tukiwa wachungaji hatukabwi. Hizi kola kuna wakati zinakaba. Na nilipata safari moja kwenda Marekani. Nikiwa Marekani nikawa ninaomba lile jambo. Ilikuwa ni gumu sana, ni gumu. Sijashare na mtu yoyote hilo jambo ni nini. Mwisho nikamwambia Mungu, wewe ulisema na manabii, ulisema na makuhani, ukasema na watu wengi. Jackson, nahitaji, sitaki mambo mengi, sitaki kushusha moto kama Elia, sitaki nini. Nataka tu uniambie hili jibu la hili swali ni nini. Niko kule. Siku ya pili yake, mmoja wa wachungaji wangu ambaye ni mkurugenzi mkuu wa idara ya uinjilisti, pengine mnaweza mkamfahamu, Kanoni Mwaela, ananitumia message kwenye WhatsApp. Baba Askofu, niko Morogoro, nimekuwakilisha katika huduma, lakini Mungu ameshuka kusema nami usiku, amesikia, amekuvusha katika hilo unaloliombea. Niko Marekani. Kwa nazungumza hii ili nikwambie kwamba ninaamini katika nguvu ya maombi. Na kama katika nguvu ya maombi ninapozungumza kwamba kuna watu wanatumia maombi vibaya, maana yake nini? Kwamba ukikaa katika maombi vizuri, haijalishi uko mahali gani, Mungu anakutana na wewe mahali ulipo. Tusipotoshwe na elimu na vitu vingine mbalimbali. Kwa hiyo jambo la kwanza ni imani yetu katika Kristo Yesu. Ninaamini juu ya nguvu ya miujiza, lakini miujiza haiwezi kuwa mbadala ya Yesu Kristo. Sijui kama ninaeleweka. Kanisa la sasa limefika mahali tumehama katika miujiza, tumehamia mpaka katika mazingaumbwe, naweza kuita kabisa. Tunavinua vitu. Kuna wakati sitaki kusema wapi, ninapita barabarani na wakuta Wakristo wamebeba machupa ya maji, utafikiri wanafanya kazi katika kiwanda cha maji, wanakwenda kusupply maji mahali fulani. Fikiria wale watu ukiwaangalia ndani ya mioyo yao, yale maji yamegeuka kuwa hirizi sasa. Kweli sio kweli? Kuna mmoja akaniambia kina mama wanaweza kukuta na mabegi makubwa, ukiangalia ndani kuna chumvi, kuna udongo, sijui kuna vitu gani. Wamekusanya vitu vya kila aina. Kuna tofauti gani na washirikina? Damu ya Yesu Kristo katika msalaba inatosha. Tuhubiri injili yenye nguvu. Mimi ni Anglican, natoka Anglican ambayo ni Anglo-Catholic, ambayo tunaamini kutumia maji ya baraka, tunatumia matano ya majivu na vitu mbalimbali. Lakini hivyo vyote tunasema hivi vyote ni alama tu, anabakia Yesu Kristo kuwa Yesu Kristo peke yake. Sasa injili za sasa haziko hapo. Nimesema Karne ya kwanza changamoto iliyowasumbua ni nini? Kuna baadhi ya wanafalsafa ambao waliinuka wakafika mahali wakawaambia watu wokovu kwa Yesu Kristo hautoshelezi peke yake, lazima ujiattach na wao kwa sababu wao wana hiyo password ya kufikisha mahali fulani. Sasa hivi Injili inasema endeni mkahubiri Injili kwa mataifa yote, mwafanye watu kuwa wanafunzi wangu. Watu sasa hawafanywi kuwa wanafunzi wa Yesu, wanafanywa kuwa wanafunzi wa mitume na manabii. Ndio ulimwengu tulionao, na hao watu tuko nao katika jamii yetu. Tufike mahali sishindane na wao, tuihubiri iliyo kweli, kweli ikajitetee katikati yao. Huwa nawakemea wenzangu kule Anglican kwamba wakati mwingine tunafika mahali sasa tunataka kuvutwa na mafundisho hayo na kuondoka katika mafundisho ya kweli. Nataka niwaambie, Kristo hataki kutetewa, Kristo anajitetea mwenyewe tunaposimama naye katika imani. Kwa hiyo Kristo lazima awe ndio center yetu. Yaani chochote tunachofanya Kristo awe center yetu. Tusiinue chochote. Na mazingira haya sasa, bali nizungumze na hili pia. Ninyi hapa ni kanisa la umoja. Inawezekana likawa sio fundisho la potofu la miujiza, lisiwe fundisho potofu la mitume na manabii, mtu mwenye attachment vile, lakini likawa fundisho potofu la watu kuinua madhehebu yetu kuliko Kristo katikati ya huduma ya mahali hapa. Hapo pagumu kidogo. Au mmenielewa pia? Hili si kanisa la umoja. Sisi tumekutana watu wa madhehebu mbalimbali katika nature ya sisi wetu walioanzisha. Tukifika mahali tukaanza Waanglikana kuinua uanglikana wetu kuliko Yesu Kristo mahali hapa, hatuna tofauti na waheresi wa karne ya kwanza. Mahali hapa Kristo ainuliwe zaidi na si dhehebu liwa lolote katikati yetu. Huko ndiko kukua. Kinyume cha hicho ninachokizungumza ni kutupeleka katika falsafa iliyo ngumu ya kuturudisha nyuma zaidi. Kristo awe ndio focus yetu. Tumwangalie Kristo pasipo kumpunguza chochote. Lakini sasa niseme vitu vichache ili nimalize muweze kuendelea na mkutano. Sije ukasema nimeanzisha semina ya dharura. Ni ufunguzi tu. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili ambalo naweza kusema kwamba ili tuweze kukua na kuzaa matunda. Ukisoma katika Yohana sura 15, sitasoma kwa sababu ya muda, sema mimi si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi, tena nikawaweka ili muweze kuzaa matunda na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote muombalo Baba kwa jina langu awapeni. Unaposoma katika Yohana 15 unaona kitu hiki kikubwa kwamba kumbe Mungu ana matarajio yake kutoka kwetu mahali popote alipotuweka. Ungeweza kusali mahali popote. Nini kimekusukuma kuja mahali hapo? Unaweza kusema mke wangu kanishawishi kwa sababu yeye alibatizwa hapa, alifanya hivi na vile. Sio tu swala la mke wako. Hizo zinaweza kuwa ni sababu tu za juu juu, lakini msukumo wa ndani ni Mungu amekuweka uwepo mahali hapa. Mimi naamini popote ambapo nipo sipo kwa bahati mbaya. Kama Mungu amekuweka mahali hapo, amekuweka akiwa ana matarajio. Na swali la kujiuliza, je, matarajio ya Mungu kuniweka mahali ambapo nipo, je, yamefikiwa akiniangalia? Mahali pengine anasema kwamba ni kama mti uliowekwa, mwenye kupanda mti anakuja mwaka wa kwanza hauna matunda, mara ya pili hauna matunda, mara ya tatu hauna matunda. Anasema sasa nafikiri mti tuukate, maana hata ardhi yenyewe unaiharibu. Mtunza shamba akasema tuutilie samadi kwa mwaka huu, labda mwakani utazaa. Inawezekana unazaa matunda, inawezekana hauzai matunda. Lakini kama hauzai matunda, nataka niseme neno hili la ufunguzi liwe ni maji kwako ili uweze kuzaa matunda, Mungu asije akakuondoa mahali ulipo, kwa sababu Mungu hamweki awaye yote mahali popote pale kwa hasara. Na vizuri, sasa hivi tumefikia mwisho wa mwaka. Hebu jitathmini katika mwaka huu, chaplains ya mahali hapa inakushukuru kwa lipi kuwepo kwako? Kama wewe unasali hapa, nipungie mkono mahali ulipo. Kama unasali hapa chaplains, sasa unapopunga mkono, mbingu zinakuuliza chaplains ya mahali hapa inakushukuru kwa lipi? Unajua wakati mwingine mnatupa wakati mgumu sana kuhubiri, hasa siku za misiba. Si huwa mnazika na hapa pia. Sio mfano mzuri. Mwili umekaa hapa madhabahuni umelala, mchungaji ahubiri anaanza, unajua aliyeondoka ameliacha pengo kubwa sana. Pengo gani umeacha? Msitupe kuhubiri kwa kukariri tu. Wakati mwingine unasema huyu mtu ameacha pengo, huko mimi nasema subutu, afadhali aende tu.
Kwa alivyokuwa anatusumbua hapa from January up to December, huyu mtu na aende tu. Kwa hiyo unakuta tunahubiri kwa sababu tumezoea tu kuhubiri kwamba unajua alikuwa ni mwenzetu, alikuwa anajitoa. Na Wakristo mko very sensitive kuangalia tunakusifia vipi muda wa mwisho wa safari yako. Usitupe wakati mgumu, jipambe mwenyewe ukiwa hai. Tunapokuja kuhubiri mazishi yako, tuwe tuna reflect vitu ambavyo vipo katika uhalisia. Usitusemeshe uongo ambao hauna sababu. Jitathmini mwenyewe mwisho wa mwaka tunakwenda. Kama katika kwaya wenzako wanamshukuru nini Mungu kwa ajili yako? Kama katika baraza la wazee wenzako wanaona kuna input gani ambayo umefanya? Kama wangekukosa wewe, nini kingepungua katikati yao? Kuzaa matunda na matunda yenu yapate kukaa. Lakini tunawezaje kuzaa matunda? Tunaweza kuzaa matunda kwa jambo lifuatalo. La kwanza, lazima ujue kusudi la Mungu ambalo ameliweka ndani yako. Huwa naambia watu hakuna mwanadamu ambaye amekuja duniani kwa bahati mbaya. Kila mmoja amekuja kwa kusudi la Mungu. Kusudi la Mungu nini ambalo Mungu ameliweka ndani yako? Niliuliza hili swali mahali fulani, sijui ni hapa au ni wapi, kwamba umewahi kujiuliza miaka 100 iliyopita sisi wote hapa ndani hatukuwepo? Kweli sio kweli? Miaka 100 ijayo mbele, fanya mazoezi, chanja, vaa barakoa, fanya kila kitu. Miaka 100 ijayo mimi na wewe hatupo. Kweli sio kweli? Kwa nini miaka 100 iliyopita hatukuwepo? Miaka 100 iliyopita dunia ilikuwepo. Miaka 100 iliyopita hatukuwepo kwa sababu hakukuwa na sababu ya sisi kuwepo katika hii dunia. Miaka 100 ijayo hatutokuwepo. Kwa nini hatutokuwepo? Hatutokuwepo kwa sababu hakuna sababu ya yeye mwenye dunia ambayo anaiona kwetu sisi kuendelea kuwepo. Kwa nini sasa hivi tupo? Sasa hivi tupo kwa sababu ipo sababu iliyotufanya tuweze kuwepo. Ukijua hilo sasa, jiulize. Katika Mhubiri anasema kila jambo lina wakati wake. Kwa hiyo huu ni wakati ambao Mungu ana sababu yake ya mimi na wewe kuweza kuwepo. Wakati Pilato anamtishia Yesu kumsulubisha, akamwambia unajua nina uwezo wa kukuua na kukutoa usiposema sawa sawa na kupeleka msalabani. Yesu alijibu nini? Akasema, sikiza Pilato, usinitishie msalaba. Nilizaliwa kwa ajili ya haya na kwa ajili ya haya nalikuja ulimwenguni. Kumbe Yesu naye alikuja kwa sababu alikuja kwa ajili ya hayo, kwa ajili ya hayo alikuja ulimwenguni. Mgeukie jirani yako muulize, hayo unayoyafanya ulizaliwa kwa ajili ya hayo? Ikupe kutathmini, inipe kutathmini. Kinyume cha hapo ni kuishi nje ya kusudi la Mungu. Ninavyomalizia labda niseme hivi, unapoishi katika kusudi la Mungu, automatically mwenyewe unakuwa katika ubora, lakini pia ufalme wa Mungu unaongezeka, kwa sababu ndani ya kusudi la Mungu kuna kuukuza ufalme wake. Bwana Yesu asifiwe. Moja ya changamoto kubwa ambayo ipo katika mazingira ya vyuo, vijana wengi wanakotoka primary school, secondary school, wako chini ya uangalizi wa wazazi. Wanakuwa wanasali, wanajiengage katika activities za kanisa mambo mbalimbali. Lakini wakishafika chuo kikuu mara nyingi au katika vyuo mbalimbali, ndio mahali wanapopoteza mwelekeo wa imani zao. Naomba katika kutafakari kwenu kwenye kikao tuangalie Mungu hakutuweka kwa bahati mbaya mahali hapa. Tunaziokoa vipi roho hizo zisipotee, ziendelee kudumu katika imani? Hapa pamekuwa ndio njia panda ya watu kuachana na Mungu wao katika maisha ya vyuo. Nimekaa vyuoni, nimeona hayo. Mtu anaingia chuoni tangu day one mpaka anamaliza miaka mitatu hajawahi kuattend kanisani. Na huko alikotoka alikuwa kiongozi wa kwaya, alikuwa nani? Lazima kuna jambo haliko sawa sawa. Tukubali kubeba gharama kwa namna moja au nyingine katika hilo. Na mwisho ninapomalizia, ili tuweze kukua katika imani. Nilisema juzi, ukitaka kumalizia vizuri useme namalizia kama mara 5 au 6. Hii ya ngapi tayari? 5. Ya 3 eh? Kwa hiyo bado 3. Unasema namaliza alafu umalize kama mara 6. Ninavyomalizia, katika safari hii lazima mambo mawili pia tuyazingatie. La kwanza, ili tutembee katika makusudi ya Mungu, ili tuweze kuifahamu kweli ya Mungu katika changamoto ambazo tunazipitia mbalimbali. Jambo la kwanza, lazima tumuombe Mungu atupe macho ya kiroho, macho ya rohoni. Paulo anasema pengine kwamba hatuenendi kwa kuona katika macho ya damu na nyama, bali katika roho, kwa sababu hata kama tunaishi katika mwili, hatufanyi vita katika mwili, kwa sababu vita vyetu viko katika ulimwengu wa roho, tukiangusha ngome, tukiteka nyara zipate kumtii Kristo. Kwa hiyo lazima tuwe na macho ya kiroho.
Na bahati mbaya sana kwa walio wengi, sio wote, kila maarifa ya dunia yanavyoongezeka, nature ya wanadamu, maarifa ya kimungu yanapungua. Sijui kama naeleweka nikisema hivyo. Yes. Unaweza kukuta mwingine imani aliyokuwa nayo huko nyuma, lakini baada ya maarifa ya duniani kuongezeka, unafika mahali mpaka unaanza kumquestion hata huyo Mungu. Na hapa mahali hapa kuna maarifa mengi tu ambayo kila leo yanaongezeka. Mimi katika elimu za vyuo nimesoma mpaka imani za watu ambao wanaamini kwamba hakuna Mungu kabisa. Na nitafundishwa ili niweze kujua nikienda kufanya uinjilisti kwake nijue position yake ikoje, natumia approach gani. Lakini sifundishwi hayo ili nimkane Mungu. Sasa kuna watu maarifa hapa yanaongezeka yanawapelekea ndani kwa ndani kumkana Mungu. Matokeo yake unaweza kuwa una Wakristo uko nao kanisani, lakini yupo sio kwa ajili ya kwamba Christ ndio focus yake. Yupo tu ili kama angalau akifa basi mazishi yake yasisumbue, kuwe na watu wa kuratibu ibada yake ya mazishi, au akipata changamoto fulani kuna mahali pa kuanzia. Hatupo kwa ajili ya hilo. Kama upo kwa ajili ya hilo, nenda kwenye vikoba, nenda kwenye SACCOS, nenda katika vyama vingine. Hapa tunaandaa watu kwa ajili ya safari ya mbinguni, kitu ambacho maarifa ya kidunia hayawezi kutoa jawabu. Huwezi kufika mahali hapo kama huna macho ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Macho ya kiroho ni zaidi ya theories unazojifunza katika lecture rooms. Sisi naambia kitu kigumu. Sisi wa theolojia tunakaa katika vyuo, wakati mwingine hao wanatufundisha wenyewe hawaamini kama kuna Mungu. Anakufundisha neno la Mungu, yeye mwenyewe haamini kama kuna. Anafundisha kwa sababu alisoma akapata hiyo PhD, akapata, akawa profesa, akawa nani. Kwa hiyo akichukua hii Bible kwake yeye haina tofauti na encyclopedia. Wakati kwangu mimi hii ni zaidi ya kitabu chochote duniani, ni mahali ambapo Mungu asionekana katika macho ya damu na nyama anajifunua kwetu. Kwa hiyo ukienda kuisoma Bible kwa akili na maarifa unayosomea encyclopedia, utashindwa kumuona Mungu. Lazima uwe na macho ya kiroho yenye kuona zaidi ya hapo. Na uzuri mmoja, ninyi ambao Mungu amewapa uwezo wa kuwa na elimu na ngazi ya juu, mkaja mkatuambia Mungu yupo, tunaamini kwa urahisi, kwa sababu tunajua mmejifunza zaidi, mmefahamu zaidi. Kwa hiyo oneni hilo, na hatuwezi kufika hapo mpaka kuwa na macho ya kiroho. Niseme kwa mfano wa kibiblia, macho ya kiroho yanafanyaje kazi? Mnafahamu habari ya Gehazi na Elisha. Wakati Washami wameamua kwenda, walikuwa wanapigana vita na Waisraeli. Kila wakipanga vita, kabla hawajafika uwanja wa vita, taifa la Israeli wameshajua siri zao zote. Wakafika mahali mfalme wa Shamu akawaita watu wake, akasema njooni, na hisi hapa kuna mmoja kati yetu anatoa siri, kwa sababu kabla tuende kuwavamia Waisraeli tunakuta wanajua siri zetu. Elisha na watumishi wa mfalme wa Shamu wakamwambia, sikiliza, katika taifa la Israeli yuko mtu anaitwa Elisha nabii wa Mungu ambaye ni muonaji. Yote unayoongea mfalme hata chumbani kwako anayajua. Kwa hiyo huyo ndiye anayeyasema, sio sisi. Alafu naye asivyo na akili sawa sawa akasema nendeni mkamkamate. Ushaambiwa unapoongea amesikia. Akasema nendeni mkamate. Na wale askari wakatii, wakaenda kumkamata. Biblia inasema wakati huo Elisha amefanya huduma, amechoka, amelala katika nyumba na mtumishi wake Gehazi. Usiku vikosi vya wanajeshi vikaja vikazunguka kwenye ile milima yote. Walipozunguka sasa, Gehazi akawa wa kwanza kuamka asubuhi. Ametoka sio na shughuli gani nje, anatoka anakuta majeshi ya Washamu yamezunguka vilima vyote. Akarudi ndani mbio kwa bwana wake, akamwambia, mheshimiwa, tumeangamia. Huko nje kuna vikosi vya majeshi wamekaa wanatusubiri tuangamize. Elisha alijibu nini? Alimwambia, tulia, walioko upande wetu. Bila shaka pale Gehazi akaona huyu bwana kubwa anazeka vibaya. Nje kuna idadi kubwa ya maadui ambayo haihesabiki, magari ya farasi. Anasema walioko upande wetu ni wengi. Elisha akajua shida ya Gehazi ni nini. Tofauti yao ipo katika macho. Akasema, Bwana akufumbue macho uone, upate kuona. Kwani mwanzo hakuwa na macho? Aliona majeshi ya adui, alikuwa nayo macho ya mwilini. Alipotoka mara ya pili baada ya kufumbuliwa macho na kupewa macho ya rohoni, akakutana nje na vikosi vya majeshi ya malaika wana magari ya farasi ya moto. Akarudi ndani akamwambia, bwana mkubwa, walioko upande wetu ni wengi kuliko wao, tena wenye magari ya farasi ya moto. Maarifa ya kimwili katika maarifa ambayo Mungu amekupa katika jinsi ya kawaida yataweza wakati mwingine kukuibulia changamoto na vikwazo vingi. Na wakati mwingine sababu mmekuwa na vikao virefu sana, Kwa sababu ya kuapply theory A, theory B, theory C. Kuna theory nyingine, yani huwezi kuziaccount katika hali ya kawaida isipokuwa Mungu mwenyewe ahusike. Macho ya mwili yalimuonyesha Gehazi idadi ya maadui wanaowazunguka. Alivyopewa macho ya rohoni akaona ulinzi wa Mungu unaowazunguka na ushindi wa Mungu ulio upande wao. No matter kuna magumu kiasi gani katika huduma yenu mahali hapa, mtakapotembea rohoni, Mungu ambaye ni roho hatoacha kuwaonyesha ushindi wake katikati ya vikwazo vyote, katikati ya maadui. Mtaweza kukua katika ubora, lakini pia mtaweza kukua katika idadi. Huwezi kuwa na macho ya rohoni pia kama huna imani, kwa sababu unaweza ukaviona vitu rohoni ukaishia kushangaa tu, usijue Mungu anakusemesha jambo fulani. Bwana Yesu asifiwe. Nitoe mfano huu sasa, huu wa mwisho. Hii ndio ya mwisho ya sita. Ndugu yetu mmoja akiwa Zanzibar ambaye ametulea kiroho, siku moja alikuwa anasafiri kwenda Arusha kwa ajili ya huduma. Miaka ya nyuma sana, hata simu za mkononi zilikuwa bado. Sasa ametoka Zanzibar akafika hapa jioni ili apande basi asubuhi aelekee Arusha. Akakata tiketi, ilikuwa katika ile stand iko Ubungo nadhani kama sikosei. Kama sio Ubungo Mnazi Mmoja. Ilikuwa ni Ubungo. Amekata tiketi, akachukua hoteli ya karibu hapo maeneo ya Ubungo ili alale, asubuhi aingia kwenye basi. Basi ondoka saa 12:30. Amelala, hakutega alarm, sijui alisahau alifanyaje. Anakuja kushtuka saa 12:25. Na basi linaondoka saa 12:30, na ilikuwa ni kipindi ambacho cha wasafiri wengi kwamba huwezi ukaenda ukachukua basi jingine. Kwa hiyo amekaa chumbani akawaza, Mungu nafanya sasa, Mungu nakwenda katika huduma, sikulala kwa uzembe, nilichoka kwenye huduma. Ulisema tukiwa na imani katika wewe tunaweza kuhamisha milima. Mimi sitaki kuhamisha mlima wote, nataka kuzuia basi. Lini subiri. Nazungumza na watu ambao najua upeo wa maarifa, hiyo formula ninayokuambia hapa inakataa. Akasema nalizuia basi. Baada ya kusema hivyo akasema naingia bafuni kuoga, akaingia bafuni akaoga. Na najua ni mtu mmoja ambaye hafanyi mambo kwa haraka. Akaoga akamaliza, akanyosha nguo zake akavaa, anatoka na mluzi anakwenda Ubungo apate basi lake. Karibu dakika 20 zimeshaondoka. Unajua saa 12:30 on dot dereva akaondoa basi pale ndani. Anatoka mlango wa kutokea pagetini akatofautiana lugha na traffic. Traffic ambaye unajifanya mjanja, weka gari pembeni hiyo. Akaweka gari pembeni. Dereva anazungumza, abiria wanazungumza, wanasema, traffic hana habari, anapeleka magari. Yule bwana amekuja akaja akaingilia geti anakotokea magari. Anafika nakuta ile basi si ndio hili hapa. Akaangalia ticket ni ya kwake. Akaingia kwenye basi. Kukuta siti yake iko wazi akakaa. Ile anakaa tu traffic akasema, ushamaliza kuongea? Haya nenda sasa na safari yako. Sasa usiende kujichelewesha kwa makusudi. Ukasema nazuia ndege, nazuia gari. Nimekueleza mazingira yake, lakini lengo langu lilikuwa ni nini? Nikufundishe kwamba imani inafanya mambo ambayo akili ya kibinadamu inaweza kukataa. Kwa imani tunaweza kukua na kuongezeka mahali hapa. Kwa neno hili, mkutano huu ukafunguliwe sasa kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.